Mtazamaji,
Naenda cha Davida
Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake.
Kukaye na heshima.
Miaka 45 ya ndoa si safari ya kawaida.
Kukaye na
Ni miaka iliyobeba furaha na changamoto, vicheko na machozi, nyakati za kupanda na nyakati za kushuka, lakini zaidi ya yote ni miaka inayojengwa juu ya imani, uvumilivu, kujitolea na upendo.
Kushinga poda mkebe kudunjire ilele ilele kanda kushinga poda mkebe.
Hii ndiyo hadithi ya David na Dina ambao mnamo tarehe 8 Agosti mwaka 2026 waliadhimisha miaka 45 tangu walipoapa kusafiri pamoja katika safari ya ndoa. Na katika siku hii maalum, familia, marafiki na jumuiya walikusanyika kusherehekea kile ambacho wawili hawa wamejenga kwa miongo zaidi ya minne.
Miaka hiyo 45, japokuwa watu wanaona mingi, ni miaka mingi, sisi tunashangaa tumefika hapo.
Sherehe hii ya miaka 45 ilianza kwa njia ambayo inaonekana kuwa na maana kubwa kwa David na Dina, kwa ibada ya misa. Ibada hiyo ilifanyika katika Our Lady Queen of Peace Catholic Church Voi mnamo tarehe 8 Agosti mwaka 2026 na kuongozwa na Father Iha.
Bariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mapema bwana harusi David Kitogo alikuwa tayari amewasili na kuketi mahali pake akingoja muda wa ibada kuanza. Lakini ulipofika wakati wa bibi harusi kuingia, Dina hakupoteza muda, aliingia kwa staili yake mwenyewe. Akiandamana na marafiki zake, Dina aliingia huku furaha ikitawala, na muda mfupi baadaye ibada ikaanza rasmi. Kwaya nayo haikubaki nyuma. Nyimbo zilipamba ibada na kuongeza uzito wa siku hiyo, huku masomo na Injili vikikumbusha waumini kuhusu thamani ya ndoa na nafasi yake katika mpango wa Mungu.
Halafu akatoa ubavu wake mmoja, akatia nyama mahali pake. Bwana Mungu akaufanya ubavu alioutoa katika mtu kuwa mwanamke, akamleta kwa mtu. Hapo mtu akasema, sasa huyu ni mfupa kutoka kwa mifupa yangu na nyama kutoka kwa nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja.
Ujumbe ulikuwa mmoja: ndoa ni agano lenye thamani na linahitaji kulindwa na kudhaminiwa.
In 5 years' time, we will be celebrating a golden jubilee, miaka 50 ya ndoa. Na mtafika, nikiangalia hivi mnakaa sweet 16. Na tunakuomba kwa wema wako kaweze kuzibariki pete hizi, tena ziwe ishara ya mapendo na uaminifu kwenu.
Kisha ukafika wakati ambao wengi walikuwa wanasubiri. David na Dina walifika wakati wa kufanya upya maagano yao ya ndoa. Pete zilikuwa tayari Na kwa mara nyingine, baada ya miaka 45 ya maisha pamoja, wawili hawa walitiana pete huku wakikumbushana ahadi waliowahi kupeana miaka mingi iliyopita.
Mwenzangu, pokea pete hii. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo kwako na uaminifu kwangu wako. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Aya, sasa hao wamevikana pete, ishara ambayo ni ya upendo na uaminifu, wakisema kwamba wataendelea kuishi hivyo. Kale kawimbo ambako nilisikia.
Lakini baada ya hapo mbwembwe zikaanza. David na Dina wakawa wa kwanza kufungua sakafu ya dansi. Na kama vile miaka 45 haikuwa kizuizi, wakaingia kwa furaha. Wakristo nao wakajiunga nao na kanisa likageuka kuwa eneo la shangwe na kusherehekea safari hii ya mapenzi. Baada ya ibada, David na Dina walipata nafasi ya kutafakari safari yao. Safari ambayo kwa mujibu wao imekuwa na milima na mabonde. Kumekuwa na nyakati nzuri, kumekuwa na changamoto, lakini katikati ya yote hayo wameendelea kushikamana. Baada ya ibada, safari ikaendelea hadi kwenye reception ya nyumbani katika eneo la Birikani Voi. Hapo ndipo mambo yalipamba moto zaidi. Vikundi mbalimbali vilijitokeza kimoja baada ya kingine, nyimbo zikapigwa, watu wakaimba.
Masani ya mabega.
Na nyuso za waliohudhuria zikatoa picha moja, furaha. David na Dina nao hawakukubali kukaa pembeni. Mara kwa mara waliingia kwenye sakafu wakicheza na kufurahia muziki pamoja na familia na marafiki.
Ya Nyasembo, Iunge Nyasembo, Moli Nyasembo, Inye Nyasembo, Moli Nyasembo, Erneno, Iunge Nyasembo, Moli Nyasembo, Inye Nyasembo, Moli Nyasembo, Erneno, Yaya Tieno Nyasembo, Kanamba.
Atuwape vigelegele, tusiwanyime hiyo.
Wapi? Parkawa chako Nyasembo, Parkawa chako Nyasembo,
Na katika sherehe kama hii hakuna kinachosema tunawapenda kama zawadi.
Jumuiya St. Elizabeth tunasema pongezeni na mpate zawadi hii nono sana.
Zawadi zikaanza kumiminika. Lakini kulikuwa na jambo moja la kipekee.
Na zawadi yao. Wasiwasi.
Kila aliyefika na zawadi alionekana kuwa na ujumbe wake wa upendo. Na mara nyingi zawadi hizo ziliambatana na nyimbo tamu. Ilikuwa zaidi ya kutoa zawadi. Ilikuwa ni kuheshimu miaka 45 ya maisha yao pamoja. Miongoni mwa waliohudhuria walikuwa wanachama wa jumuiya ya Mtakatifu Elizabeth ambayo David ni mwanachama pamoja na mkewe.
Hii miaka hata mimi mwenyewe natamani nifike miaka 40 na kwa sababu tumeambiwa na Father miaka inaanza, we start at 40. Kwa hivyo wao ndio wameanza 40. Hiyo 5 ni kanyongeza kidogo. Kwa hivyo tunawaombea zaidi, mzidi kuongeza miaka mingi zaidi.
Na bila shaka sherehe haingekuwa kamili bila kizazi kinachofuata. Wajukuu walifika kwa wingi. Kwao hii haikuwa tu anniversary. Ilikuwa nafasi ya kusherehekea babu na nyanya yao, watu ambao wamekuwa sehemu muhimu ya familia yao kwa miaka mingi. Kisha ukafika wakati mwingine wa kukumbukwa. Na badala ya sherehe hiyo kuwa ya kawaida, David na Dina wakaoneshana keki kwa namna ya kipekee, huku waliohudhuria wakishuhudia na kushangilia.
Hapo, hapo, hapo. Thank you, thank you Jesus.
Ilikuwa picha ndogo lakini iliyobeba ujumbe mkubwa kwamba hata baada ya miaka 45 bado wanaweza kusherehekea pamoja, kucheka pamoja na kudhaminiana.
Kwa hivyo sisi ni kuzidi kuwaombea wanandoa hapa, na sisi wenyewe tujiombee, tuwe na mwingine amejitokeza labda mwaka ujao 46, 47, mimi nangojea 50. Kwa hivyo karibuni sana na mbarikiwe nyote, na wanatakia kila laheri. Asanteni.
Watoto wao nao walipata nafasi ya kuzungumza na ujumbe wao ulikuwa wazi. Miaka 45 imefika, lakini familia haioni hapo kuwa mwisho wa safari.
Lakini tumesema asante kwa keki, daddy na mami. And we're waiting for 50 years. Sasa mjikaze kisabuni tufike hapo. Asanteni.
Mwastamana. Oh, daddy, mami, mwastamana. I love you so much, daddy, mommy, and I miss you, miss you very much. And I'm so happy chenye mmefanya leo. Nashukuru na Mungu aendelee kuwabariki sana. And to all my kids and my nieces, I love you and I miss you all so much. May God bless you and protect you and guide you.
Wanataka kuwaona wazazi wao wakifikisha miaka 50 na zaidi ya ndoa. Kwao anniversary hii ni ukumbusho wa urithi ambao wazazi wao wamejenga ndani ya familia.
Karibuni sana, tunashukuru mmekuja kutusindikiza tukisherekea wazazi wetu. Naomba mko na furaha. Harusi tunayo hatuna? Tunayo hatuna? We have, we have not. Karibuni sana.
Kutoka kanisani hadi reception, kutoka kwenye pete hadi kwenye keki, kutoka kwenye nyimbo hadi kwenye dansi. Kila hatua ya sherehe hii ilisimulia hadithi moja, kwamba David na Dina wamefika miaka 45 kwa sababu wameendelea kutembea pamoja.
Ndoa yao imepitia mazuri na changamoto, lakini leo familia na marafiki walikusanyika kusherehekea safari hiyo.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa Bwana David Kitogo na Dina kudumisha hii ndoa, maana si rahisi kuweka ndoa kwa muda mrefu huo, lakini yale yamesemekana kwamba kama kuna upendo na kuna umoja na kuna amani, hii yote inawezekana. Ukikosa hivyo vitu vitatu, basi hakuna ndoa mzuri.
Na labda somo kubwa kutoka kwa miaka yao 45 ni hili: upendo si furaha pekee. Upendo ni pia uvumilivu, kujituma, kusameheana na kuchagua kusimama pamoja hata wakati safari inapokuwa ngumu. David na Dina sasa wanaangalia miaka 50 na zaidi, na kwa watoto wao, wajukuu wao, marafiki na jumuiya yao, safari bado inaendelea.
Oh, mimi ni Dina Mbone, nashukuru, nashukuru, nashukuru kwa mema mengi Mungu amenifanyia, na nashukuru sana. Nasema asante Mungu amenifikisha hapa, nimepata wajukuu, nimepata kichukuu. Nashukuru Mungu kwa yote yenye Mungu amenifanyia. Sina cha kumlipa Mungu, bora tu wema wa Mungu, na sintachoka kumwomba Mungu. Taomba Mungu mala amenifikisha kwa hii ndoa yangu kufikisha miaka 45. Nashukuru sana, nasema asante kwa Mungu kwa mambo yote yenye amenifanyia. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu.
Kutoka Rangile TV tunawatakia David na Dina Kitogo miaka mingine mingi ya afya, furaha na upendo. Miaka 45 imepita, miaka 50 inangoja. Kwa heri mtazamaji, na Mungu akubariki.